Ujenzi ulianza kwa kujenga archi tofauti, yani hizi zinaitwa, kwa sababu daraja hili linajengwa kwa teknolojia za Kirumi, ndio maana inaitwa Roman Arch. Kwa hiyo tulianza kwa kujenga archi mbalimbali, ambapo hapa tunaonyesha namna ujenzi wa archi ya pili ilivyokuwa hadi hatua hii. Hadi hatua hii utaona hatua za ujenzi. Hatua hii wakati wa kufunga tunajenga daraja, alafu mwishoni katikati kuna jiwe tunaita keystone ambalo inaingizwa kwa kutumia nyundo kubwa. Na hapa ni aina na ni jinsi inavyoonyesha kwamba daraja limejengwa kwa kutumia mawe tu, hamna zege, hamna nondo. Kwa hiyo linajengwa hadi hatua ya ukamilifu. Mheshimiwa Kiongozi wa Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, wilaya ya Kigoma ni wilaya ambayo kitaifa inaongoza kwa ujenzi wa madaraja haya ya mawe, kwa sababu tunayo madaraja yanayofikia karibia 33, ambapo tumekuwa wilaya ya mfano na kuendeleza kupewa nafasi ya kuendeleza teknolojia hii Tanzania nzima.
Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Kiongozi wa Mbio za Mwenge kitaifa Sahili Nyanzabara Geraruma, pamoja na wakimbiza mwenge wote, ndugu viongozi wote wa chama na serikali, kamati ya ulinzi na usalama, wananchi wote, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kazi mnayoiona. Niwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu. Sasa nimkaribishe kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa aweze kuwasalimia na kutupa maelekezo.
Kaskazini. Sasa tunaendelea ratiba za mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa swala zima la ukaguzi wa mradi tuliofanya Mwenge wa Uhuru. Ndugu zangu wana Chakabwimbwa, katika ukaguzi uliofanya Mwenge wa Uhuru, mradi ni mzuri, nyinyi wenyewe mnauona. Tena pongezi nyingi sana ziende kwa wananchi wote wa kata hii ya Mahembe na wengine wote ndani ya Chakabwimbwa. Hongereni sana ndugu zangu. Kazi ni nzuri imeifanya ya kuunga mkono viongozi, ya kushikana sambamba na mfadhili wetu katika utekelezaji wa huu mradi. Nguvu yenu imetumika ndugu zangu, na kile mlichokuwa mnakikusudia ndio hiki hapa sasa Mwenge wa Uhuru umefika tayari kwa kukizindua. Lakini pamoja na hilo pia shukrani ziende kwa ndugu yetu Stephen Halovet kwa msaada wake aliotoa katika utekelezaji wa huu mradi. Mwenyezi Mungu ambariki na aendelee kuwa na moyo wa ukarimu na upendo kama huo katika taifa letu. Atusaidie kutekeleza na miradi mingine yote atakayoiona mwenyewe na mpaka uwezo wake. Na hiyo na wageni kama hao pia ndio tunapenda. Ukisikia mgeni njoo mwenyeji apone, ndio wageni kama hao. Sio mgeni unakuja mwenyeji anapata stress. Mwenge wa Uhuru oye! Steve safi. Na ndugu zangu, kutokana na uzuri wa daraja hili, kwa nguvu ambayo mlitumia ndugu zetu wanachakabwimbwa, na ndugu yetu hapo bwana Steve, Mwenge wetu wa Uhuru tunaridhia tayari kuzindua mradi wetu wa daraja tayari kwa matumizi wa ndugu zetu wana Mahembe na wengine wote ndani ya Kigoma. Na kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanya ndugu yetu hapa, kwa heshima ya Mwenge wetu wa Uhuru, inabidi tutampatia nafasi kidogo na viongozi wengine kadhaa, atapata picha angalau ya ukumbusho kwamba nilienda Tanzania nikafanya kitu kizuri, Watanzania wakanipongeza kwa kupiga picha na mwenge wao.
Tunatoa wote pamoja. Wote pamoja tunatoa, toa. Sema hivi.
Ujenzi wa daraja la Chankabwimba umezinduliwa na ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2022. Makofi na vigelegele.